Hello hello, popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu la VOA, tukikupa habari motomoto za macelebrity, filamu, fasheni, spoti na televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Mwanzo kabisa tunatazama namna mambo yalivyokuwa kwenye tamasha la kila mwaka la Coachella lililofanyika California. Na mwanzo kabisa mwanamuziki Ariana Grande aliandamana na theluthi nne za wanabendi wake kutumbuiza vilivyo na kisha kuweka picha kwenye Instagram. Alisema kuwa itamchukua muda mrefu sana kusahau tamasha hilo pamoja na watu wa ajabu waliokuwepo. Pia Ariana alishirikiana na Nicki Minaj kucheza nyimbo kadhaa licha ya kukumbwa na matatizo ya kimitambo. Wengine walioshangaza ni Cardi B na Selena Gomez pale walipotokea kwenye jukwaa wakati DJ Snake akiangusha vitu akishirikiana na Ozuna kwenye wimbo wa Takitaki. Jingine la kutisha ni pale Janelle Monáe alipobadilisha nguo mara 5 wakati wa show yake ya kijeshi ya Afrofuture. Hebu taja kitu kimoja tu asichoweza kufanya Idris Elba. Tunapozungumza, jamaa huyu ameongeza kipaji kwa jukwaa kama DJ wakati wa Coachella. Star huyu mwenye umri wa miaka 46 kutoka Uingereza aliwafurahisha wengi waliohudhuria kama ilivyo kawaida yake. Baadhi ya wasanii walitumia muda huo kumwenzi rapa Nipsey Hussle na Mac Miller, lakini kulikuwa na msanii mmoja alionekana kuguswa zaidi na vifo hivyo. Namzungumzia Childish Gambino aliyesema kuwa mwaka huu nimempoteza baba yangu Nipsey na pia Mac. Wakati aliposimama kufanya show yake, alisema kuwa amekuja kugundua jambo moja, kuwa kinachobaki kwa kila mmoja ni kumbukumbu pekee. Mashabiki wa Childish Gambino pamoja na Rihanna walifurahi kupita kiasi wakati wa tamasha la Coachella mwishoni mwa wiki kutokana na kuwa filamu yao ya Guava imezinduliwa kwenye mtandao wa Amazon. Kumbuka kwamba hii ni movie iliyodaiwa kufanyiwa Cuba mwaka uliopita ikiongozwa na Daniel Glover akishirikiana na Hiro Murai aliongoza pia video ya This is America.
This festival is a celebration of life. We're just taking what's ours.
Sasa hebu tuangalie nini kinachoendelea kwenye orodha ya Billboard. Je, unakumbuka wimbo wa Lil Nas X wa Old Town Road tuliokuletea wiki iliyopita? Wimbo huo basi, kutokana na idadi ya watu waliostream, umeshikilia nafasi ya kwanza kwenye orodha ya 100 bora zaidi kwenye orodha za Billboard. Track hiyo inajumuisha Ray Cyrus kwenye remix, inaendelea kufanya vizuri sana kwenye 200 bora kwenye Billboard wiki hii. Album ya Khalid Free Spirit ilishinda ile ya Billie Eilish mwenye umri wa miaka 17 na aliyeshiriki tuzo za Coachella akiwa kwenye nafasi ya kwanza. Inaonekana kwa siku hizi kuna ngoma nyingi sana zinazoendelea na ambazo zinavutia. Maandamano ya miezi kadhaa nchini Sudan yamepelekea mabadiliko makubwa ya kiutawala, huku baraza la muda la kijeshi likichukua usukani na kushirikiana na viongozi wa kiraia katika kuamua njia mwafaka ya taifa hilo baada ya utawala wa miongo mitatu wake Omar al-Bashir. Basi mchoraji mmoja wa vibonzo kutoka taifa hilo ameamua kutoa heshima zake za kumbukumbu kwa waandamanaji waliouawa wakati maandamano hayo. Naba Muhidin anatuletea stori hiyo kutoka Khartoum na hapa inasomwa naye Aida Isa.
Kwenye mitaa ya Khartoum, Asil Diab anachora michoro ya waandamanaji waliouawa walipokuwa wakipambana dhidi ya maafisa wa serikali. Asil anasema sanaa yake inasaidia kuwaunganisha watu.
And once I start painting a martyr in the street,
Tangu nilipoanza kuchora barabarani, watu wanasimama na kuniuliza maswali. Inaniunganisha mimi na familia na inaunganisha familia na umma na uhusiano baina ya kila mmoja anayepita kuona michoro.
Diab ambaye anaishi Qatar alirejea nyumbani Sudan mapema mwaka huu. Alipanga kuungana na maandamano, lakini alibadili fikra hiyo baada ya kusikia kuhusu waandamanaji waliofariki.
I heard a lot of stories about the martyrs and it was
Nilipowasili hapa nilisikia habari nyingi kuhusu watu wanaouawa. Ilinihuzunisha na ilinibidi nifanye kitu kuhusiana na suala hili.
Hapo ndipo Asil alipoanza kuchora michoro ya watu waliofariki kutokana na maandamano kwenye kuta za mji kama ukumbusho kuwa nao walikuwa wanaishi miongoni mwetu.
حقيقة بالنسبة لي أنا.
Kuhusiana na michoro ambayo Asili amechora, kwangu mimi imefufua ukumbusho wa Abdul Halim kuwa ni shujaa. Kila ninapoona mchoro nahisi kama Abdul Halim bado yuko nasi.
Kazi za Diab zinajumuisha michoro ya watu waliouawa katika mapambano ya awali kama vile kijana wa Adilia Mustafa Musab aliouawa mwaka 2013.
لما الصورة دي اترسمت أنا كنت ما موجودة.
Wakati picha ya mchoro huu inachorwa mimi sikuwepo. Nilipokuja nilishangazwa sana. Kwangu mimi kwa kweli ni ukumbusho unaohuzunisha. Mwili ulinisisimka na nililia sana.
Maandamano dhidi ya serikali yalianza hapo mwezi Disemba dhidi ya ongezeko la bei ya mkate na upungufu wa mafuta. Tangu hapo takriban watu 50 wameuawa. Mmoja wa waanzilishi wa michoro ya kisasa nchini Sudan, Rashid Diab, ambaye hana uhusiano na Asil Diab, anasema kazi za Asil zinawapa nguvu vuguvugu la waandamanaji.
حرية التعبير في العمل التشكيلي مهمة جدا، وهي اللي بتدي.
Uhuru wa kujieleza katika uchoraji ni muhimu sana. Inapatia kitendo cha mapinduzi thamani yake na kukipa nguvu na kuhamasisha hali ya uhuru wa kujieleza na kuwa muhimu, na inabuni nguzo ya kuwepo na mustakabali ulo imara wa ustaarabu.
Na pale Diab anapojiandaa kuondoka Sudan, anaelezea matumaini ya atakaporejea kwa Sudan hakutakuwa tena mahala penye waandamanaji wanaostahili kuenziwa. Aida Isa, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Oprah Winfrey akishirikiana na Prince Harry kufanya jambo, basi ujue ni kwa sababu nzuri kabisa. Wawili hao wananuia kubadili ulimwengu kwa kutoa documentary zinazozungumzia matatizo ya afya ya kiakili. Kupitia akaunti ya Instagram ya Duke na Duchess wa Sussex, walisema kuwa wana furaha kubwa kutangaza kuwa Duke wa Sussex pamoja na Oprah Winfrey ni washirika wakuu wa documentary kuhusu afya ya kiakili itakayozindulia kupitia Apple mwaka ujao wa 2020. Kuna kampuni moja ambayo macho yake yanalenga kujitosa kwenye ulimwengu wa kuuza filamu kwa njia ya streaming. Nazungumzia Walt Disney ambayo imezindua huduma hiyo iliyosubiriwa kwa hamu ya Disney Plus itakayogharimu kimo cha dola 6 na senti 99 kwa miezi, ikiwa takriban nusu ya gharama ya Netflix. Huduma hiyo mpya itaonyesha vipindi maalum vya televisheni pamoja na movie kutoka maktaba ya Disney kwa matumaini ya kutoa ushindani kwa Netflix, Amazon na vile vile Apple. Kuna albamu mpya inayotarajiwa hivi karibuni kutoka kwa msanii ambaye kwa hakika umemsikia sana, Madonna, au sasa tumuite Madam X. Malkia huyo wa pop alifichua sehemu ndogo tu ya album yenye maneno Welcome to the World of Madam X. Hii ndio itakuwa albamu yake ya kwanza tangu ile ya Rebel Heart iliyozinduliwa mwaka wa 2015, na tayari tunafahamu kuwa ameshirikiana na Maluma kwenye track ya Medellin.
Madam X is a secret.
I decided to call my record Madam X.
I wasn't lost.
Madam X is a secret agent, traveling around the world, changing identities, fighting for freedom, bringing light to dark places.
I am Madam X. Freedom. I bring light to dark places.
Madam X is a dancer, a professor, a head of state, a housekeeper, an equestrian, a prisoner, a student, a mother, a child, a teacher, a nun, a singer, a saint, a whore, and a spy in the house of love.
I'm a dancer, a head of state, equestrian, a whore.
I'm Madam X.
Haya mambo mazuri kweli, kuna mtu kazaliwa upya. Tiger Woods amedhihirisha hilo kwenye nyanja ya spoti baada ya kuwa mshindi kwenye mchuano wa Masters Golf, ukiwa ushindi wake mkubwa zaidi katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja. Woods mwenye umri wa miaka 43, licha ya kukabiliwa na changamoto kadhaa za kisheria maishani, yeye sasa ameonekana kudhihirisha umahiri wake kwenye mchezo wa golf. Kufuatia ushindi huo, mastaa wengi walimpongeza kupitia mtandao wa kijamii. Kwa mfano, star wa tennis Serena Williams akitweet alisema, natazama huku machozi yakinitoka kwa Tiger Woods kudhihirisha umahiri wake ikizingatiwa matatizo binafsi aliyokumbana nayo katika miaka ya karibuni. Na kushukuru mara milioni 1, aliongeza Serena. Isitoshe, Rais Donald Trump ametangaza kuwa atamtunuku Woods tuzo ya kirais ya Freedom. Msimu maarufu wa Cherry Blossoms kwenye eneo la Tidal Basin hapa Washington DC unakaribia kupita, lakini maua yanaendelea kuota kwenye sehemu nyingine nyingi. Deborah Block wa VOA Anatutembeza kwenye vitongoji vya Maryland ambako takriban miti 1,000 inatoa maua yake yenye umaridadi mkubwa. Aida Isa anasimulia zaidi.
Kwenye mji wa Chevy Chase ulioko hapa mjini Maryland, wilaya ya Kenwood, kushuhudia maua ya kupendeza yaliyopo kwenye miti takriban 1200 ya cheri ambayo hutoa maua rangi ya pinki na nyeupe.
They're so romantic and they're like pink.
Yanaleta hisia za kimapenzi, hasa ikizingatiwa kuwa rangi ya pinki ni moja ya ninazopenda sana.
Maua hayo yanaongeza umaridadi kwenye bustani za nyumba kwenye mitaa, anasema Patricia Ing.
It's really, I think, the way that cherry blossoms should be seen, a nice casual.
Nafikiri hivi ndivyo maua haya ya cheri yanavyohitajika kutazamwa. Wakati mtu ukitembea pole pole kwenye barabara, kuna hisia fulani zenye kuleta amani na mshikamano na mazingira. Najihisi mwenye furaha kubwa na aliyeridhika.
Miti ya kwanza ya cheri ilipandwa kwenye miaka 1920 ili kurembesha mtaa ulipokuwa mpya. Kadri wakazi walivyoongezeka, miti iliongezeka pia, na hasa kwenye miaka 1950. Sasa kila mwaka watalii wengi huja hapa Kenwood kujionea maua haya yenye kupendeza yanapochanua. Hili ni mojawapo ya maeneo bora zaidi kwenye mji jirani na Washington DC ya kujionea maua haya. Kathy Siabai alipitia hapa ili kushuhudia umaridadi huu wa kuvutia.
I lived here 45 years ago.
Niliishi hapa kwa miaka kadhaa na sasa nimerudi, sikumbuki kuyaona maua haya yamechanua vizuri kama hivi.
Wageni pia hutoka kwenye mataifa ya nje kama huyu hapa Jill Fitzpatrick ametokea Uingereza na anatembea hapa kwa mara ya kwanza.
I just think it's magnificent.
Huu ni umaridadi wa kipekee sana, natamani ningeishi hapa.
Maua ya cheri hudumu kwa wiki kadhaa pekee. Kila siku matawi yanaanguka chini, lakini kwa wale waliochelewa kuna msimu mwingine utakaochanua maua mengine hapo mwaka ujao.
Kuna filamu mpya inaonyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye historia. Marehemu Aretha Franklin akirekodi albamu yake ya Amazing Grace kwenye kanisa moja kusini mwa Los Angeles mwaka wa 1972. Asanti sana kwa kutazama Red Carpet ya VOA kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kumbuka kwamba waweza ukapata Zulia Jekundu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili ama vilevile kupitia mtandao wetu wa Facebook, yani Facebook kwenye VOA Swahili. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.